Hafizi yuko na msichana kafuatana naye, akakaa naye. Akaniambia, mama bwana, nimekuletea mkwe wako. Mkwe wangu? Nikamwambia sawa. Nikamwambia sio kukataa mkwe. Unemleta mimi kwangu nini? Mkwe wangu. Basi yule binti kawa anaishi hapa hapa nyumbani, tumeishi naye. Alipofika kafikisha kama muda wa wiki moja, akaanza kutangaza dada ana mimba. Unaona, anamtuma mama kanunulie maembe, kula hataki, mara anatapika, mara ananunua udongo anakula. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeenda mdogo mdogo, mimi nikamwambia Hafizi, mbona mwanamke mimi dalili ya mimba hapa siioni? Naona kama anatuektia tu, lakini hapa mimi dalili ya mimba siioni. Jibu la mwanangu akaniambia, bwana mama, huyu mimba anayo. Basi tukaenda mdogo mdogo, tumeishi nayo dada, namhudumia mwenyewe, nampa mambo mahitaji yote kama anavyotakiwa mtu apate mwenye mimba, anakula. Lakini alikuwa akikaa amalizi mwezi, anaondoka kwao Mburahati. Anakaa kama siku ile siku mbili, anarudi tena huku. Hivyo hivyo anakwenda anarudi, anakuja huku. Tumeenda naye mdogo mdogo hivyo tunamhudumia, mwenyewe anafanya biashara, namsaidia kama Hafizi siku kakwama, na mimi kama mama inabidi nitutumue nimsaidie mwanangu. Nikamwambia tena Hafizi, bwana huyu mwanamke mimi ninavyomuona hapa hii mimba, kama mimba ipo, ninavyoona mimi mimba kuna kile kama ipo, basi itakuwa hii mimba umeikuta. Lakini mwanangu bado aling'ang'ania kwamba kwa mimba ile ipo na mimba ni ya kwake yeye. Basi nimemhudumia yule dada, ikafikia hatua sasa akawa ameondoka. Mwezi wa 6 huo mwaka huu akawa ameondoka. Alivyoondoka kwenda huko, mara tudangana na kama Mburahati, mara nakaa Mbagala. Lakini habari kamili anaishi Mburahati. Ikawa duma tunatuma kwenye simu. Ikipatikana hela tunatuma, siku akinini anakuja, anadokoa hela anaondoka zake. Sasa kipindi hiki cha kufikia mwezi wa 7 hajakanyaga kabisa, sijamuona. Na taarifa zake ikawa zinakuwa ngumu kuzipata. Yule bwana kuna siku akapiga simu akampigia. Kumpigia yule dada akasema mimi simu mpaka sasa hivi sina. Natumia simu ya jirani yangu. Nimetoa line, nimekuwa jirani yangu ndo nawasiliana na wewe. Akaambia mimi nataka nije nipaone hapo unapokaa. Akamwambia mimi hapa sipo. Niko kwa kaka. Akamwambia sawa, mimi nataka kuja kwa kaka. Akakata simu yule dada. Akapiga tena, akamwambia naomba uongee na mama. Akakata simu. Hiyo ndio kwa simu ya mwisho kuongea na Hafizi.
Ni kweli mwanamke tuliletewa na mimi mwenyewe yani mimi mwenyewe huyo mwenyewe huyo kama ni mfanyakazi wangu mfuasi, mimi ndio mwenye huduma haswa ninayewahudumia watoto wao wote ni wa kwangu mimi. Kwa maana ni kweli, sio uongo wala nini. Na sisi zaidi hatuna, mimi kama mimi sina maneno mengi ya kuongea. Anajuaga kama mimi ndo wanasema gani na mdomo sana. Kinachotakiwa kwa yeye aturudishie tu huduma zetu, abaki yeye na mtoto wake. Na kama wa kwetu wa mwezi wa 10 aletwe kweli. Ndio hilo naloliongea.
Hasa kama mnasema ameshajifungua mwezi wa 8 na nyinyi mkipiga mahesabu mtoto wenu anatakiwa azaliwe mwezi wa 10, mrudishiwe mtoto gani tena hapo?
Kama ataleta mtoto sawa, kama hana tupe pesa zetu tulizozitoa. Kwa sababu mwanangu mwenyewe analala nje, apigwa la baridi hatari, mlinzi. Unauma hatari, aturudishie pesa zetu tu. Hatuna shida ya mtoto. Kama hiyo mwezi wa 10 hana basi atuletee pesa.
Nimeishi nao vizuri kama mama zangu. Na miaka mingi sana tunafahamiana. Ila kiukweli kwa hichi kilichotokea sio kizuri. Yaani msichana katia aibu kwa hapa mtaani kwetu. Kwa sababu miaka yote alokuja tunamchukulia kama ifi yetu, kama mimi hapa jinsi ninavyokaa nao. Hawa kama mama zangu na huyo kijana alompa mimba kama kaka yangu. Kwa wasichana wenzangu, wanawake wenzangu, ninachowaomba, jamani kuweni makini. Sasa hivi damu ya mtu haipotei. Kwa hiyo kama ukijijua mwanamke alokupa mimba pambana naye, huyo huyo dili naye. Lakini ukasema umpe mimba Bakari Abdalla, shoga yangu itakukosti. Ni hayo. Hivi upimi mpaka uwe na hela. Utukiacha mambo sio mengine sio nini, upimi kliniki mpaka uwe na hela. Hapo kuzaa bado. Bila 80,000 upoi mtoto wako hospitali. Sasa yeye kaenda wapi na damu yetu? Basi damu imeshindikana, atuletee sisi pesa yetu. Sio milioni 1. Mimi nakumbuka tukichanganya na ile la sare, shughuli kibao sisi watakayako unavyotuona. Shughuli kila siku. Kijola bei yetu 8,000 tunamkatia hivyo hivyo. Anauza miguu ya kuku bi mkubwa. Anajua miguu ya kuku anaipata kwa staili gani? Hapo tu.
Kwa hiyo hapo ukichanganya na kijora cha Sara ni kama 1,100,000.
Yani hapo acha, yani we acha. Yani tukisema mengi dada yangu tambua tunakufuru. Tukisema tumhesabie matonge Mungu pia hapendi. Ila alichokifanya sio kizuri. Popote uko alipo, kaskazini, kusini, magharibi, sijui wapi. Habari zimfikie. Dada, ulichofanya umekosea. Na hapo ulipoingia umebugi. Umeingia choo cha kiume, tena choo chenyewe umekikuta kina kutu.